Huu kumekuwa exception kidogo kwa sababu Yanga haijashinda kombe miaka 4 mfululizo cha ligi kuu, na si kawaida. Yanga imezoea mataji. Yanga ndiyo bingwa wa muda wote wa Tanzania. Kukaa misimu 4 bila ubingwa imefanya mwaka huu kuwe na kitu tofauti kidogo. Wachezaji wamekumbushwa sana mwanzo wa msimu na kila mechi. Mimi niwaambie, sisi kabla ya kila mechi tunazungumza na wachezaji wetu. Baada ya mazungumzo ya kitaalamu ya walimu, tunawakumbusha nini wananchi wanahitaji kila mechi, iwe Dar es Salaam iwe nje ya Dar es Salaam. Ishakuwa ni utamaduni kwamba tunakaa nao dakika 10, 15, jamani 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 jamani, tunataka ubingwa, jamani jamani, tunahitaji points. Unajua binadamu akipewa hiyo anakuwa yuko motivated zaidi, na tunaifanya kila mechi, kila mchezo wa ligi kuu, na imeingia kwenye ubongo wa wachezaji wetu. Kwa hiyo inaamsha ile fighting spirit ya kwenda kupambana kabla ya mchezo. Utatuona namna wachezaji wetu wanavyocheza, yani hawaruhusu hata gap. Si kwamba mechi zote tunacheza vizuri sana, mechi nyingine tunacheza kwa ajili ya matokeo. Unaposhindana kwenye kushinda championship, sio kila mchezo utakuwa na good performance. Kuna mchezo utahitaji results zaidi kuliko performance, na results zaidi zinapatikana kukiwa na kitu kinaitwa fighting spirit, kwamba kuna siku uchezi vizuri, haupati ile pattern yako, lakini unaenda kupata matokeo, na ndicho wanayanga wanachohitaji zaidi kuliko kucheza vizuri. Kwanza tunahitaji matokeo, then ndio tucheze vizuri. Kwa hiyo la kwanza tunawakumbusha wachezaji wetu waongeze hiyo fighting spirit, wapambanie club hii, wapambanie jezi ya Yanga. Na alhamdulillah mechi 18 kucheza bila kupoteza kwetu ni yani jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kitu chepesi sana kama watu wengi wanavyodhani. Na tumekuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu wachezaji wenyewe wana ari, na ukiwaangalia ni watu ambao wanaishi kwa umoja sana. Ndani ya kempi ya Yanga kuna mataifa kadhaa mule, kuna Wamali, kuna Wakongo, kuna Waganda, kuna Watanzania na mataifa mengine, kuna Watunisia mule, kuna yani mataifa tofauti tofauti yamo ndani ya kempi ya Yanga. Wa Brazil kwa maana ya coach wa makipa. Lakini umoja katika timu ndio nguvu yetu. Umoja wa timu yetu kwenye technical bench na wachezaji kwenye changing room unatupa nguvu sana sisi kama viongozi, na sioni dalili za sisi kutoshinda ubingwa, sizioni chances za aina yoyote ile. Okay, mpira una matokeo wakati mwingine sio rafiki sana, lakini unaangalia ubora wa kikosi chetu, unaangalia umoja uliopo ndani ya timu, unaiangalia fighting spirit ya wachezaji, benchi la ufundi, unaangalia mipango ya kiuongozi kwa ajili ya matokeo ya msimu huu. Nafasi ya timu nyingine kushinda ubingwa ni ndogo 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 sana kuliko ambavyo udogo wenyewe tafsiri yake ulivyo.
Kuna shabiki wa Simba maarufu kabisa niliwahi kuzungumza naye akasema Yanga zimebaki mechi takriban 4 tu, wakishinda hizo mechi 4 katika mzunguko huu wa pili wanapata ubingwa, na sisi Simba tunafahamu. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka kufahamu ni kwamba mnatumia uwanja wa Chamazi. Mmecheza katika uwanja ule katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, mchezo wa kirafiki, lakini mnacheza katika uwanja huo tena katika mchezo dhidi ya Mafunzo FC. Haya maswali mawili kwamba mna plan kubwa ya kutafuta ubingwa, unawaambia nini mashabiki ambao wanafahamu hilo, lakini pia upande wa pili ambao wanazungumza hivyo?
Mi huwa siamini kwamba tunatakiwa tujadili wa upande wa pili wanaozungumza, kwa sababu obvious upande wa pili hawawezi kuitakia mema Young Africans. Obvious upande wa pili hawawezi kuzungumza positive kuhusu Young Africans. Obvious upande wa pili wanaamini kwamba wao wana deserve kuwa mabingwa zaidi kwa sababu ya historia ya miaka 4 nyuma. Wanachokisahau, kila mwaka kuna kuja na tukio jipya na mipango mipya, na watu hujifunza kutokana na makosa. Young Africans wamejifunza kutokana na makosa ya misimu ya nyuma 4. Hiyo ya kusema kwamba tukishinda tu mechi 4, okay, tushashinda game moja na KMC, maana yake ile hesabu. Na kuhakikishia hizo mechi 4 zinazokuja zote tunashinda. Mimi sitambi kwa maana ya Tu ni msemaji wa Yanga, natamba kwa sababu ya ubora wa kikosi. Watu hawataki kujadili hili, wanakimbilia historia na kukaririshana. Hebu muangalie Diarra, nani anaweza ka question kuhusu ubora wake? Twende kwa Jumaa Shaban, unaweza ukahoji nini kuhusu quality ya defender kama Juma Shaban? Okay, tunao mabeki wazuri hapa nchini wanaocheza fullback ya kulia. Shomari ni mzuri, Kapombe no doubt, lakini unaangalia experience ya Juma Shabani, nani anaweza aka compete naye kwenye ligi ya Tanzania? Nani? Yaani nani anaweza aka compete naye level aliocheza? Lakini angalie performance yake. Ni mara chache sana kuona fullbacks wanakwenda kupiga header kwenye goli, kwenye kona. Yaani hiyo ni quality. Angalia crosses ambazo amezipiga toka amekuja kwetu. Ametengeneza nafasi ngapi za magoli? Huu ni quality fullback defender. Nenda hapa katikati, of course tumepata shida kidogo kwenye fullback ya kushoto, injuries, Juma Shaban, sorry, Kibwana Shomari ameumia, Yasin kuna wakati akapata injury, Bryson kuna wakati Farid, lakini umeona namna anavyocheza Farid, umeona jinsi ambavyo anavyoonyesha ile maturity kwenye eneo lile, anaweza kuoverlap vizuri. Footwork ya Farid ni hatari kabisa. Hapa eneo la katikati ndio balaa, hauwezi kucompare, hauwezi.
Kwamba amewazidi quality.
Number don't lie. Angalia idadi ya magoli ambayo Young Africans imeconcede kwenye ligi ya safari hii. Namba, hatuongei kwa porojo, yani weka fact tujadili. Tumeconcede goli ngapi kwenye Premier League safari hii? Alafu angalia na wenzetu. Alafu sio kuconcede, tumeruhusu. Yani Yanga unajua sio kufungwa tu magoli, hata kutoa hizo nafasi za kosa kosa Yanga hawakupi. Yani Yanga hairuhusu kosa kosa, sisi tumekoswa goli 8, hairuhusu. Ni kwa sababu ya uimara wa central defenders wetu Dickson pamoja na Bakari captain, wanafanya kila kitu. Na hawa hawachezi tu kwa ajili ya kuzuia, hawa wanafanya build up ya magoli yetu. Wao pamoja na Diarra ni sehemu ya kubuild magoli ya Young Africans. Yaani kuna wakati Diarra, kwa mfano goli tuliwafunga la Maele na tulivyocheza na Makolo, ngao ya jamii, build up ilianzia kwa nani?
Ngao jamii.
Diarra. Angalia magoli ambayo amebuild Bakari Mwamnyeto toka Premier League imeanza safari hii. Kwa hiyo hawachezi kwa ajili ya kudefense, wanacheza kwa ajili ya kusaidia kupatikana ushindi. Yannick Bangala no doubt kwamba ndo top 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 holding midfielder kwenye ligi kuu, hakuna anayemgusa, sio kumsogelea. Yaani hata kumsogelea ile kwa karibu hamna, hakuna.
Walikuwa wanamfananisha na Baka wa Simba, Baka yule Inonga,
Wanamfanisha na nani? Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Hawa watu wana dhambi hawa. Yeye mwenyewe ukimuuliza bwana wewe ufanishe na Mangala anaweza akazimia. Yeye mwenyewe ukimuuliza bwana wewe tukufanisha Sheikh. Hey, kitu kingine. Bangala ni top top kabisa kabisa kabisa.
kwamba haiwezekani.
Yaani yule ni mtu ambaye yeye yuko katika level nyingine, holding wengine wanacheza katika level yao. Yaani yeye ana dunia yake na wengine wana dunia yao. Haya, twende pale katikati. Sure Boy, angalia hilo ingizo. Muangalie Ustadh Khalid pale. Hakuna. Sijazungumzia Faisal. Sijamzungumzia Faisal. Lakini bado sijamzungumzia Saido. Ndio mchezaji mwenye wanasema CV kubwa kupita mchezaji yoyote anacheza Premier League. Angalia aina ya magoli aliyofunga, angalia assist zake. Ni quality player. Ukija kwa bwana mkubwa mwenyewe, mzee wa kutetema. Kwa hiyo nazungumzia hapa quality, sisi kwanza inatubeba quality players. Achana na mambo mengine yote. Watu wanazungumzia labda kutakuwa na fitna nje ya uwanja, wachezaji wa Yanga si fitna, fatigue. Achana na hivyo vitu. Nazungumzia kwanza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Haya, maliza hivyo. Nenda kwenye statistics za performance ya ndani ya uwanja. Namba ziko kwetu. Tunacheza vizuri kuliko timu yote Premier League. Magoli yetu yanatengenezwa katika njia za mpira. Tuna possess zaidi kuliko timu yote. Tuna Piga pasi kuliko timu yoyote. Kwa nini tusichukue ubingwa? Yaani ukaishi kwa maneno ya kukariri, oh, unajua mwaka jana ilikuwa hivyo. Maisha hayataki kukariri.
Kama mzunguko
Maisha ukitaka kukariri, shekhe, utakuwa lofa.